Kwa radhi ya nafsi yangu natubu kwako, naomba unisamee, uniongoze kwa kila jambo Mwenyezi Mungu. Amin, amin, amin rabbil alamin.
Hey. Man.
Gizani asioni nuru, naishi kama kipofu chini ya jua, kutwa na kufuru.
Chendu, umeanza lini huu mchezo? Na kakufundisha nani mchezo mbaya kama huo uloanza? Mchezo wa laana huo, si mchezo mzuri kabisa. Na kama uliyajua hayo, kwa nini hujabaki huko huko ukajifanya wavuguvugu wa moto? Kama wewe unajifanya wa baridi, basi kuwa baridi, sio huku moto huku baridi. Unakosea Chendu, unatukosea sisi eh? Huyo Mungu unayemwomba hapa, kwa nini usingemwomba siku zote akutolea umaskini? Mpaka umekuja kwetu sisi kutuomba ushauri? Yaani wewe umekaribu kichwa changu. Katika watu waliyekula akili zangu ni wewe kama mchwa. Kila siku ya kuomba ushauri, mara hili, mara lile. Lakini na kusaidia wewe bado, kumbe mwenzangu ni msaliti. Wa wazi wazi, mchana kweupe umenisaliti Chendu. Haya, huyo Mungu unamwomba nini hapa akusaidie?
Kisofa.
Chumvi. Niambie mwenyekiti. Ah, kwema. Kwema tu. Sasa mimi kuna majambo yangu ya kufanya hapa ili tupate kidogo kiriziki. Sasa nikasema nikucheki mwenyekiti, manake wewe ndio ulinzi na usalama. Na ili mimi niwe salama nisikae mbali na nyinyi viongozi. Sasa kama upo uwezekano uje nyumbani kwanza tupange. Una wageni eh? Najua majukumu yako mengi najua. Sawa. Aha, haitawezekana. Basi kama haitawezekana wacha mimi nije. Najua mpaka kutoka hapa mpaka hapo wageni utakuwa ushamalizana nao, tutakutana tutapanga. Wacha mimi nije ndugu yangu. Tunagawana kidogo kidogo. Riziki bwana.
Ndio hivyo bwana.
Sawa kiongozi, sawa.
Baba. Sawa, umeongea na chumvi nyingi. Lakini huu mchezo tunaofanya hamini tupo gizani.
Twende.
Mzee Kombo mjinga nini huyu?
Sipo tayari kufuata ushetani wenu kwa wakati huu.
Makubwa.
Nimeamua kumrudia Mola wangu na kutubu kwa kila kosa ambalo nimelifanya kwake. Mlikuwa mkiniendesha kwa matakwa mnayoyataka nyinyi kwa faida zenu, hususan kwako pia. Na kile ambacho wewe ulikuwa unakificha kimeshakuwa bayana kwangu. Nimegundua wewe si rafiki mwema wala sio mtu mwema kwangu.
Umeshakuwa mkubwa na ndio maana sasa unajilesilesi, unajipiga sana lesi. Haya, umegundua nini?
Ulinilaghai ili niweze kwenda kumtamkia mke wangu kumwingia kinyume cha maumbile ili ujinifaishe wewe. Na nimeshapata taarifa zako zote kwamba ulifanya kwa ajili ya faida yako, kwa kuwa ulimuhitaji mke wangu awe na mahusiano na wewe. Hivyo basi, kwa wakati huu nilionao, sipo tayari tena kurudi kwenye himaya yenu wala kufuata chochote ambacho kipo chini ya himaya yenu.
Mcheke.
Naomba ikiwezekana hapa uondoke.
Hey. Unasema?
Eti mwenyewe anajua oh, ataniletea tena mwanamke wake, oya mimba hii. Mimba ya mwanangu hii ya kwako eh. Wakati mbea wa kijiji nishakutana naye kabla kufika hapa. Yaani historia ya jina lako. Kila ninapokuona kijana wewe namkumbuka marehemu baba yako.
Aliwahi kuniambia kwamba bwana mwanangu mie nataka nimuite Kipunje kwa sababu wakati anatambaa huyu bwana mkubwa alikuwa akubali kipunje cha wali hata kimoja kibaki kwenye sahani. Ulikuwa unaipenda sana mbaa babangu.
Kwanza afadhali nilivyokuona. Unajua wewe na Mzee Kombo ni marafiki wakubwa sana, lakini usije ukathubutu kumwambia kama umekutana na mimi. Katika pitapita zangu huko nilipotoka, nimepita kwa Mzee Kombo na nimemshuhudia akiwa anazungumza na kijana wake. Wamegundua kwamba ile mimba sio ya mwenyekiti mstaafu, ila ni ya kwako wewe. Kwa hiyo hapo anapanga kuja kukukabidhisha mtoto wao na umuoe.
Ah, asante. Najua wema wote uliofanya kwangu mimi kwa sababu tu ya baba yako na mimi tulikuwa marafiki sana. Nataka nikupe ujumbe wewe pale ofisini. Eh? Nataka nikupe ujumbe uwe kama mjumbe pale wa umbea. Kazi yako wewe kuangalia kijiji, umbea wote wa kijiji unakuwa unaniletea mimi. Nitakuwa nakulipa mimi, nitakuwa na percent ya kukulipa mwenyewe. Nitajua shilingi ngapi ila nitakulipa. Sawa eh?
Basi sikia, kwa kuwa nimekuletea ujumbe, mimi nina shida na shilingi 5,000.
Wenda wewe. Wewe bora tamaa wewe. Alafu rangi yako hiyo na kuombaomba hela wanamume, unaweza ukashawishika watu. Ukashawishika wakashawishika. Watu wakashawishika. Ukafanywa kitu kibaya, kuna top limoni, kuna kalolaiti watakuongeza, utakuwa mweupe, sawa sawa eh? Acha tamaa.
Naomba utoke kwenye himaya yangu.
Okay. Kabla sijatoka, labda nikwambie kitu kimoja. Wewe ndio ulikuwa umejichanganya mwenyewe na huyo mkeo na shida zenu. Sawa? Sio mimi. Wewe na shida zako na tamaa yako ya roho, ya nafsi ndio umejichanganya mwenyewe. Umeingia hata 18 zangu nimegonganisha vidude. Sikia. Hii ni siri. Yaani hii ni siri hata kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe hakuna siri kama tuliokuwa nayo sisi. Wewe ushanijua mimi na ushajua mpango mzima. Unataka tuweke hadharani? Eh? Watu watujue kinaga ubaga sisi tunafanya kazi gani? Ah. Jamani. Umefeli. Yaani umefeli katika hilo babangu. Dawa ya moto ni moto. Si moto kwa maji ama kwa fire, hapana. Dawa ya moto ni moto. Baba, tunakutoa roho.
Taarifa tu kuja kuniambia kwamba Mzee Kombo anasema anataka kuja kwako siku kukuletea mimba yule ya binti yake. Ndo nikupe 5,000. Alafu usichokijua sasa. Kombo wewe ukashamuozesha huyo binti, ananileteaje mie? Sina hela, sawa eh? Nenda huko bana.
Halo. Ah, okay, basi poa. Haina shida, ngoja niwasiliane nao.
Wewe subiri, achana nao, sawa? Nilikuwa nakutania tu. Nakupa hiyo 5,000. Wewe usiwaambie kama ukutana na chumvi nyingi bwana. Si unaongea na Mzee Kombo au?
Siongelee Mzee Kombo. Wewe si ushaninyima hiyo 5,000 yako. Wacha mimi niwasiliane na watu wangu nikafanye biashara. Ya, Mzee Lubanza. Ule mchongo nadhani sasa hivi uko sawa. Kwa hiyo umpigie Mzee Kombo ili tukutane pale pale kwa kila siku chini ya ule mkorosho. Basi sawa.
Siwezi kukunyima 5,000 kijana, umenipa umbea mzuri huu eh? Nitakuzingatia kwenye maisha yangu yote. Ujali, sawa eh? Sawa kijana eh? Haya. Haya, shika hiyo. Yote yako hiyo. Endelea kuwa na siri hivyo hivyo, sawa? Na ukipata umbea lete. Mimi ndo mwenyekiti, alafu yule bwana yule dogo nimetoka kumpenda yule. Nitamfanya kwa kama CIA wangu. Umbea wote akija awe ananiletea yeye na kwa analipa kwa siku shilingi 3,000. Atakubali kwenda na kazi ya kufanya yule?
Sitishiki kwa sasa.
Utishiki eh?
Namtegemea Mwenyezi Mungu. Kama mmejiumba basi mnaweza kufanya chochote juu yangu, ila kama kawaumba Mwenyezi Mungu hauwezi kunifanya chochote.
Wewe huko unajiongopea. Sikia, kama nilivyokuambia,
Naomba uondoke.
Chendo, sisi kama mavampire, kama jamaa wanakwambia wanakuja, wanakuja wazee wa minyato kwa minyato. Baba, tunakuyayusha yayu yayu kama karatasi ama lailoni inavyoyayuka mchana peupe pe, pe, pe.
Naomba ondoka.
Eti bila tochi gizani hauwezi pita, sana maji ya bahari kwa ugoko hauwezi pima. Jua kesho yako ipo gizani, ndo maana huioni.
Ongea.
Stop!
Mguu bwana. Mr. Sam, toa mguu bwana. Nini sasa?
Ongea.
Sasa nishakwambia naongea.
Mwache atasema tu. Ah, kijana, wewe si ndo anakuita Machete? Asikiza nikwambie, taarifa zako ninazo. Wewe ni muuzaji wa bangi maarufu sana. Sasa sitaki tufikie mbali, nikupige, nikuumize au nikutoboe toboe. Mimi nachohitaji ushirikiano wako tu na useme ukweli. Sisi hatuna shida na wewe, sisi tuna shida na hao wakubwa wako unaofanya nao kazi. Tunataka tujue unafanya biashara na nani, yani nipate kujua maficho yenu yako wapi. Kwa hiyo nataka ushirikiano wako.
Sina napofahamu kwamba wapi wanauza bangi, wapi wanauza mapuli. Nimeshaambia mnipige na mniue.
Unasema hujui mizigo ilipo, si ndio? Eh?
Ndio, mimi sijui ndio.
Ah, unajisaulisha. Unajisaulisha na kuuliza. Unakumbuka wewe ndio uliniambia mizigo inapatikana na tuliweza kufanya biashara, tukaongea kwamba tukutane sehemu gani tuweze kufanya biashara. Sasa basi, ninachoenda kukufanya utoamini na kutoboa toboa mwili mzima, na ikiwezekana kufyatua ubongo na nakuua hapa hapa kimya kimya. Yaani namaanisha hamna mtu atajua. Si utaki kusema, subiri.
Rubanza huyo. Sijui ana jambo gani. Rubanza. Niko njiani naelekea kwa Chumvi. Ah, hiyo muhimu. Hiyo muhimu kuliko hii. Sawa, nakuja dakika 2 tu. Oya we, sikia. Wewe mfuatilie ule mpuuzi. Alafu utanigea majibu. Mimi naenda kwenye mchongo na issue yangu ya hela. Tutaonana baadaye. Tunaelewana? Fanya hivyo, fanya hivyo kidume.
Ngoja afande, ngoja afande. Huyu haina haja ya kufikia hatua hiyo. Huyu ataongea kimya kimya, huyu atatoa kisago cha kimya kimya, ataongea kimya kimya kama Jmo.
Inasema bwana, nasema bwana basi.
Haya, sema.
Lakini mimi nikisema pale si mnaniachia lakini.
Ukisema ndo usalama wako. Onesha ushirikiano, tupo pamoja na wewe.
Kweli biashara ya mapuli mimi nafanya, lakini so mimi sasa mimi na mabosi wangu ambao nafanya nao biashara, umeona bwana afande? Na hapa napoambieni kwamba siku ya leo yani kuna biashara inaenda kufanyika, kuna sehemu, au sio bwana? Mimi nataka nishirikiane na nyinyi kwamba mguu na mguu na nyinyi, au sio bwana? Twendeni nikapeleke hiyo sehemu ambayo biashara inafanyika afande.
Una uhakika na unachokisema?
Mimi na uhakika afande, na nyinyi mna uhakika mtaniachia.
Sikiza afande, achana naye kwa sababu kashaonyesha ushirikiano. Acha tumfungue pingu tuondoke naye.
We dada, vipi? Na kuona tangu kule unakimbia, alafu una mapepe mapepe huku unaangalia nyuma. Nani anakukimbiza? Shida ni nini?
Nisikufiche kakangu. Yaani hapa mume wangu kanipiga nusu ya kuniua.
Mume wako ni nani? Na alafu sura yako wewe ni ngeni. Mimi ni mwenyekiti wa kijiji hiki lakini sikufahamu. Mume wako ndo anaitwa nani? Na anatoka kwenye ukoo gani?
Mume wangu anaitwa Piga, anakaa uko hapo, anaitwa kwa Magombe.
Ukoo wa Magombe.
Yeah.
Ah, kwa Magombe wewe unaofahamu, lakini sura yako wewe ngeni na huyo Pigi unamzungumzia sijawahi kusikia jina hilo. Kama mimi mwenyekiti sijawahi kusikia jina la Pigi. Haya sawa, kakupiga kwa sababu gani? Umefanya kosa gani?
Kisa message tu kakangu, ana message katika simu, yani kanipiga nusu aniue.
Pole sana. Ah, hapo dodo kwenye mnazi hapo mwanangu. Vitu vyangu wewe usiachagi hivyo. Huyu leo naye huyu anataka kwenye mpoli.
Oya we. Mpigie simu basi yule mtu wako, manake muda wote tuko hapa. Sisi hatuna kazi za kulemba unajua. Tunakaa hapa sisi nusu saa, tunakaa nusu saa, hii biashara yote kuna wapi?
Aliniambia anafika muda huu, inabidi sasa nimpigie simu ili nijue.
Oya, hapa so hatuna muda wa kukaa masaa yote. Piga simu bwana.
Hao watu wa kwenye hawana uhakika nao.
Halo. Ah, basi poa, fanya haraka basi maana muda mahali ujue. Poa poa.
Ah, anasemaje sasa?
Yupo karibu hapa anakuja sasa hivi.
Ah, huo ndo mpango mzima. Sawa.
Mimi na jambo langu au vipi? Naenda kule nilipokuambia.
Habari zenu?
Safi.
Huyu nani?
Ndio huyo eh?
Hapana, sio huyo.
Ndio mimi.
Oya we, nini? Umefuata nini hapa?
Oh, afande huyo.
Tulia, tulia hapo chini ulizi, tulia. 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 Nini chi?
Piga, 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 piga afande.
MC unatuchoma, si ndio? Unatuchoma, si ndio?
Sasa mimi ningefanya nini sasa? Afande, angalia sasa. Ah.
Wewe tulia wewe.
Tafyatua ubongo sasa hivi. Tulia.
Afande, mimi ni mzoefu wa pingu bwana. Pingu umebana hii.
Tulia wewe. Ungejua hilo usingefanya uhalifu.
Asante sana kijana.
Na ushahidi wao wanaondoka nao, na ushahidi wanaondoka nao.
Vipi?
Ah, najaribu kudiscuss na kusaidiaje. Mimi ni mwenyekiti wa kijiji hiki. Ukisikia chumvi nyingi ndo mie.
Hey, kumbe naongea na mwenyekiti?
Eh, mwenyekiti.
Alhamdulillah.
Sasa mimi nataka nikusaidie dada, sawa eh? Nikupeleke getoni kwangu.
Getoni tena?
Yaani si nyumbani kwangu mie kwa mwenyekiti. Una mashaka napo gani?
Sawa.
Huyo mume wako anaweza akaita mambo mengi hapa, au sio bwana? Akakupiga akakupasua na rangi yako dongo wa maka. Una mdomo lips denda, akaja akauchana. Ang, ang, akiuchana. Ni tatizo. Umeelewa unaitwa nani?
Mimi naitwa Salma, kweli mimi hapa mgeni kijijini.
Salma eh?
Yeah.
Jamani Salima ateseki. Masalima wote wape pongezi lao, eti pongezi lao. Pongezi zao duniani. Masalima wazuri jamani, mashallah. Sasa sikia. Twende tukapumzike. Tukisha kwenda nyumbani tukapumzike. Ukapumzike wewe na mbio. Unaelewa? Alafu huyo mume wako utamwandikia barua, tutapeleka hapo kwenye huo ukoo wao, atakuja mwenyewe. Mimi na heshima kubwa, unaelewa?
Sawa.
Nitakupa na vijuisi na nini? Vijuisi yani hakikisha kwamba nitakupa kijuisi kunywa. Maliza kunywa juisi safi kabisa, relax, baki nyumbani. Niko mimi na mdogo wangu. Hakuna shida. Ah, jamaa atakuumiza. Pole. Pole jamani.
Oe, unamshika vipi kiuno mke wangu wewe?
Mwalimu Kisofa. Unajua wewe ni rafiki yangu mkubwa na sasa hivi tupo kama ndugu mimi na wewe, kwa sababu tumekutana kwenye mambo mengi na tumejadiliana katika mambo mengi sana. Hata ninapokuwa na shida ama matatizo sioni tabu kuja kukueleza kutokana na ukaribu tuliokuwa nao. Mimi nimekuja hapa na shida, nimepigiwa simu kwamba mamangu amelazwa hospitali na inahitajika milioni 2. Kutokana na hali ya maisha yangu na uchumi wangu mdogo, sina pa kuipata milioni 2. Hata katika hiki kijiji sijaona mtu wa kunipa milioni 2 au milioni 1 zaidi yako. Kwa hiyo nimekuja hapa, naomba unisaidie, uniazime milioni 2 ili nitume nyumbani.
Unajua nini? Wewe una kitu cha siri kabisa unataka kunigea kama zawadi, ila unajiogopa. Hivi hapa umeona upo sakosi hapa? Eh? Yaani hapa umeona labda upo kwa Waarabu, upo kwa Wahindi hapa, eh? Upo kwa wazungu wanatoa misaada, upo msikitini hapa, upo kanisani hapa. Nimeandika bango hapa nyumbani kwangu mimi natoa msaada hela. Nenda huko vikoba huko. Huko kausha damu huko. Ndio wanapotoa toa hayo mambo hayo. Sijui ukitoa hiki ukifanya hivi unapata hicho. Nenda huko kafanya upate hiyo hela. Achana na mimi kabisa hapa. Sina habari za kutoa toa misaada mimi na sitoi misaada mimi. Hivi wewe una mwanamke ni dili yule?
We nani mpaka unauliza mimi nakwenda wapi na demu? We huyu nani?
Ndo huyu hapa mume wangu.
Mume wako? Ana yake kuitwa piga sehemu mweusi.
Wewe, njoo hapa kwanza. Njoo. Wewe, sema nini omboi? Jiheshimu. Umenielewa? Wasikia nikwambie? Nyumbani. Sema nini omboi? Jikatae afu niheshimu.
I say. Yaani ilikuwa bado kidogo tu jamani, bado kidogo tu. Ningeenda kumtilia sumu kwenye juisi yule. Yaani kuna dawa yangu fulani hivi ile ugoro ile. Analegea huyu, mbona dawa yake kwa kashaisha kama alivyoisha tumu. Ningempa mimba na ningekataa, ningemsigizia mtu mwingine, angelelewa na mtu mwingine, angeolewa na mtu mwingine. Yule. Eti unapoona mpiga watu tunakula, mwenyekiti ana akili kama mimi nafikiri naacha goma kama lile. Ai jamani. Sasa niende huko niende hivi. Yaani niende serikali ya mtaa kabisa nikafukuzwe. Nimestuka. Kwa sababu hapo alipo nikienda kule kama kuna waheshimiwa watakwambia tu haya tumekuatisha hapo kazi sio mwenyekiti tena. Kama hujaenda utapigiwa simu utaambiwa sio mwenyekiti tena. Sasa bwana nibaki nyumbani, ananisumbua kwenda kule nikafukuzwe. Si bora wanifuate wenyewe niwasumbue nao wanifukuze kiheshima.
Siendi.
Unamwona mkeo ni mali. Kamweke basi muangaliane katika masuala kama haya. Nenda kamweke bondi sasa huko. Huko anapoweka vitu huko. Chukua mkeo kamweke nani katika watu waweka bondi huko, uchukue milioni 2. Wewe si nilikwambia mimi? Eh? Mweke mkeo. Mtoe kafara mkeo. Haya sasa katika huyo mkeo ulimuona mali na mama yako, yupi bora?
Kisofa.
Jina langu. Chukua lifunge funge ulipige picha kakae na mkeo mliangalia hapa nyumbani kwenu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba nikimtoa mke wangu kafara nitapata utajiri, nitapata pesa ya kumtibu mama yangu na kufanya mambo mengine mengi sana, si ndio?
Bwana ondoka. Ani udi mara ngapi sasa? Au nikushauri nini sasa? Aniongee nini sasa? Sitaki tushaka mambo hadharani. Mtoe mkeo kafara basi. Umponeshe mama.
Sawa, nisikize nikwambie Kisofa. Kila kitu kina nafasi yake kwa muda wake. Utajiri una nafasi yake kwa muda wake, mke ana nafasi yake kwa muda wake, na kifo kina nafasi yake kwa muda wake. Mimi nimekubali kumtoa mke wangu kafara.
Eti bila tochi gizani hauwezi pita, sana maji ya bahari kwa ugoko hauwezi pima. Jua kesho yako ipo gizani, ndo maana huioni, ndo maana tokifosi haiwezekani, Mola ndo anejua. Usikate tamaa, japo hata kwa kupapasa, pambana uvuke gizani, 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 gizani. Asioni nuru, naishi kama kipofu chini ya jua, kutwa na kufuru,